Naam, hujambo, habari gani ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha siasa zetu. Hapa tupo kwa ajili ya kuchambua na kukupa taarifa zote ambazo zinaendelea katika kipindi hichi cha uchaguzi mdogo wa serikali za mtaa ambao unaendelea kufanyika. Usiache kusubscribe kwa uhakika wa kupata taarifa hizi kila siku kwenye alama nyekundu chini ya video hii hapo, ukibonyeza utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa nipo na Paul Makonda ambaye wote tunamfahamu kuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kiongozi huyu ni mmoja ya viongozi ambao wanaijua kazi yao namna gani ya kufanya, jinsi ambavyo wanawajibika, jinsi ambavyo wanajitumikia, jinsi ambavyo wanatumikia wananchi wake. Kiukweli Paul Makonda ni mmoja wa watu ambao wana moyo mzuri sana, na nazungumza hivi baada ya tukio lake ambayo amelifanya kule Arusha. Ameweza kujitokeza katika siku ya wiki iliyopita, ameweza kujitokeza katika kituo ambacho ni kituo cha watoto yatima, na kufika pale ameweza kuwasaidia watoto ambao hawajiwezi, watoto wenye mahitaji. Ameweza kuwachangia na kuwapa mizigo, amepeleka unga pale, amepeleka vitu vingi, lakini pia ameweza kuwaachia kitita cha fedha taslim pale katika eneo hilo, na amesaini yeye mwenyewe kwa mkono wake kuwa anawakabidhi watu hao ila kitita cha milioni 20 ambacho kitawasaidia watoto wa kituo hicho kuendesha maisha yao. Of course ni jambo zuri kwa upande wa Makonda, lakini pia ni jambo zuri kwa upande wa wananchi wa Arusha pale. Wanajivunia sana kuwa na Paul Makonda na wanaenda mbali sana, wanatamani hata Paul Makonda angekuwa ni mkazi wa pale pale, yani before Paul Makonda angezaliwa pale. Ni kitu fulani hivi kama blessed kuwa na mtu kama Paul Makonda ambaye ametokea katika mkoa wako, lakini anafanya vitu vizuri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongole kwa Paul Makonda, mimi naishia hapo. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu hii pendwa.